Ninayo imani kwamba tumejiandaa vya kutosha na vijana wetu naamini wako tayari. Lakini ili tufike hapo, kama alivyosema afisa michezo hapa, akataja na changamoto, lazima sasa kila mmoja wetu akatimize wajibu. Na wale mtakao kwenda, lengo la mashindano haya pamoja na kutekeleza taratibu za kikanuni kwamba lazima twende kwenye mashindano, lakini lengo muhimu ni kwenda kuibua kipaji. Twende kule tukaonyesha vipaji vyetu, na tukishavionyesha, mwisho wa siku anasema michezo ni ajira, si ndio? Wale ambao mtaonekana na vipaji vyenu vizuri, mkumbuke mtakuwa mmejiandalia maisha yenu mazuri katika eneo la kujiajiri, katika eneo la michezo.
Mashindano haya yamejumuisha halmashauri zote 8 za mkoa wa Ruvuma. Jumla ya wanamichezo 960 na viongozi 60 walikuwa kwenye kambi ya michezo kwenye chuo hiki cha ualimu Songea. Kiujumla mashindano yameenda vizuri na washindi wamepatikana na timu ya mkoa imekwisha patikana. Jumla ya wanafunzi 120 wamechaguliwa kulingana na taratibu za kimuongozo. Na wanafunzi wote watabaki hapa kwa muda wa siku 4 kambini. Baada ya hapo tarehe 8 watakuwa wanasafiri kwenda Tabora. Katika mashindano yetu tumeweza kushirikisha swala la taaluma. Kama mkoa tulikaa tuliamua kwamba ili kuleta hamasa ni vema tukawatahini wanafunzi wetu kwenye masuala ya taaluma, na kweli tumeona wanafunzi wamefurahia, wamepata zawadi zao, ni jambo jema. Ni rai kwamba hata taifa tunapoenda basi ikiwezekana wanaweza wakarudisha mfumo wa kushindanisha taaluma, inasaidia kuleta hamasa kwa vijana wetu.
Kwa naamini naenda kufanya kitu ambacho natumwa na mkoa kwenda kuwakilisha taifa. Naamini nitafanya vizuri na nguvu ninazo. Nguvu ninazo kufanya hivyo, kwa sitawaangusha in short.
Pia michezo inasaidia sana katika taaluma. Ukiwa shuleni unapotoka katika mazoezi, inakufanya unakuwa makini pale unapokuwa unasoma, inakufanya unakuwa mkakamavu, unakuwa mkakamavu, unakuwa na confidence ya kuongea popote pale unapohitajika. Kama hivi tulipohitajika mkoani, tumeaminiwa na wilaya yetu, tumekuja na tumewakilisha vyema wilaya yetu katika mpira wa miguu.
Umuhimu wa michezo katika taaluma inatusaidia kuwa na discipline, kuwa na discipline uwanjani. Pia hata katika taaluma lazima utakuwa na discipline na lazima utafaulu. Pia inatusaidia kuwa active, brain kuwa active, kuchangamka na kuweza kupunguza stress na kufanya vizuri katika masomo na kusoma vizuri. Kwa upande wetu basketball Kigonsera tumekuwa washindi kimkoa. Kwa hiyo tunatarajia kwenda taifani. Kwa hiyo na tutazingatia hivyo vitu vinne huko taifani na tutaleta kombe lingine la basketball kitaifa hapa Ruvuma.